Maturity ni lugha ambayo inatumika kwenye uwekezaji wa hati fungani ambayo inaonyesha muda ambao aliyekopeshwa anapaswa kuwa amesharudisha deni kwenye ukamilifu wake kwa huyu ambaye alikopesha. Kuna mkopeshwaji alafu kuna mkopeshaji. Kwa hiyo huyu mkopeshwaji awe amesharudisha. Kwa ule muda ambao mlikaa chini mkakubaliana ndio inaitwa maturity. Kwa hiyo sasa kuwa na long maturity time maana yake huyu mtu ana muda mrefu wa kurudisha deni lake katika ukamilifu. Kwa hiyo hata wewe ambaye umeuza hiyo bondi, maana yake umekopesha mtu fulani kupitia labda benki ama umekopesha labda serikali moja kwa moja, maturity time maana yake ni ule muda ambapo pesa yako yote ambayo umewapatia inapaswa kuwa imerudi kwako. Sawa. Kwa hiyo kama shorter maturity time labda mwaka mmoja ama siku 28 ama siku 30, maana yake hiyo ndio maturity time ya hiyo bond. Kama ni miaka 20, basi maturity time ni miaka 20. Iko hivyo.